Sasa hivi unalala usingizi mzuri, unaona kama vile question sasa hivi zimeboreka, sio zamani zilikuwa zimechunika chunika. Kwa hiyo sasa hivi kimsingi mambo kwenye treni yetu hii mambo ni moto.
Mtazamaji wa Maelezo TV, hapa ni katika kituo cha treni cha Kilosa. Hii ni treni kutoka Kigoma kuelekea jiji la Dar es Salaam. Maboresho katika reli hii ya kati yanaendelea na abiria wanatueleza kile ambacho wanakipata, utamu ule ambao ni tofauti na kule zamani kabla ya maboresho haya.
Hilo kwa kweli nafurahi na nashukuru. Siku hizi ni nzuri. Tunavyotembea hairukiruki kama pale kipindi cha mwanzo. Sasa hivi tunatembea tu vizuri. Nashukuru kwa matengenezo haya, inatusaidia sana.
Kazi kubwa ambazo mradi huu wa TIRP kipande hiki cha Ngerengere na mpaka Kilosa tunafanya na tunaendelea kufanya ni utandikaji wa reli wa kilomita 138, na kazi nyingine ni kuhakikisha kwamba material zote ambazo za zamani za reli ya zamani tunazotoa ni kuzirudisha na kuziweka kwenye depot sehemu nzuri. Kuanzia kipande cha Morogoro kuja Kimamba ni kipande ambacho pia kinasumbuaga wakati wa mvua, na kwa kweli kwa karavati na madaraja ambayo tumeyarekebisha na drainage ambazo tumejenga, tunaamini kwamba itakuwa suluhisho kwa kipande hiki kwa wakati wa mvua katika usumbufu wa maji ambayo yanatoka mengine kwenye mto Mkondoa kuja kumwaga maeneo ya Mkata na Kimamba.
Natokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam na nilipanda treni jana usiku. Kimsingi barabara sasa hivi inaonekana kuboreka kukompea na mwaka jana, manake mwaka jana mwezi wa 3 pia nilisafiri. Manake ilikuwa kidogo ina shida, najikuta muda mwingine natumia hata siku 4 barabarani kwa sababu barabara ilikuwa mbovu hii ya reli ya kati. Lakini sasa hivi barabara imekuwa vizuri, spidi ni nzuri, mitikisiko kama ya zamani ile kuyumbayumba sasa hivi hakuna. Reli imeboreshwa, unaweka sijui paundi 80 sasa hivi. Kwa kimsingi reli iko vizuri na tunampongeza rais wetu kwa jitihada zake zote anazozifanya katika kuboresha reli hii.